Pengine Zanzibar iko kwenye list ya vacation zako kwa mwaka huu au kwa miaka ijayo. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu watu walioenda Zanzibar wamekufanya wewe uvutiwe na Zanzibar. Pengine mazingira yake, pengine chakula chake, pengine wahudumu wake, pengine ni wale pweza ambao wanauzwa Zanzibar, pengine ni wale vijana ambao wanaruka kwenye maji, wamekuvutia ukaone. Unaona Zanzibar jinsi ilivyo. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo tu kwenye maisha ya kibinadamu kwamba watu wanavutiwa na mtu, kuna vitu ambavyo lazima uwe navyo ili uwe mtu wa kuvutia, ili uwe mwanamke wa kuvutia. Unaona kwamba watu wengi tunahisi kwamba ili kusudi tuwe watu wa kuvutiwa, ili kusudi majina yetu yatamkwe kwenye vile vyumba ambavyo hatukuwahi kukusudiwa, ni lazima tuwe na pesa, ni lazima tuwe na maboyfriend, ni lazima. No, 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 no. Get this from me, si kweli. Ili uwe mwanamke wa kuvutia ni lazima kuna vitu ambavyo uwe navyo ambavyo vitafanya hata watu wasiokujua wakujue kutokana na wale watu waliokujua. Cha kwanza kabisa ni upendo. Biblia inasema kwamba upendo ni Mungu. Mtu asiyependa hakumjua Mungu. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Unaona, kwa hiyo ili uwe mwanamke wa kuvutia ni lazima uwe na upendo. Tunajua upendo utii, upendo unanyenyekea, upendo haujivuni, upendo hautakabari, upendo vyovyote vile. Kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia mstari wa 4. Kwa hiyo ili uwe mwanamke wa kuvutia ni lazima upendo huo unaishi ndani yako. Usiwe mtu wa kubagua. Unaona kwamba huyu ni maskini siwezi kuongea naye, au huyu ni tajiri siwezi kuongea naye. No, watu wote unawatendea vema kwa sababu unaamini sisi wote tuko sawa. Kama tu kwenye serikali hakuna mtu aliye juu ya sheria, unahisi kwa Mungu ni nini? Si ni zaidi kwamba hakuna aliye mkubwa kuliko mwenzie, sisi wote tuko sawa mbele ya macho ya Mungu. Biblia inasema kusoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 kwamba vyote Mungu alivyoviumba aliviona ni vema. Kwa hiyo na wewe ili uwe mtu wa kuvutia ni lazima uwe na upendo ndani yako. Tunamuona kabisa Yesu watu wengi walikuwa wanavutiwa na Yesu, wanaenda kumsikiza Yesu, wanaenda wanatumia muda wao na Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa na upendo. Hatukumuona Yesu akimbagua Bartimayo, hatukumuona Yesu akimbagua sijui Zakayo, hatukumuona Yesu akiwabagua maskini na matajiri. Yesu aliishi na kila mtu sawa kulingana na maisha yao na kulingana na kila kitu. Lakini Yesu pia alikuwa ni mtu ambaye anavutia na kupendwa na watu kwa sababu alikuwa ni mtu mtoaji. Mtoaji wa neno zuri, kinywa chake kilikuwa kimetamka maneno mazuri, kinatamka hekima, kinatamka busara, kinatamka mambo mazuri. Kwa Yesu alikuwa ni mtu wa kuvutia kwa sababu alikuwa na upendo ndani yake. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anawapenda watu, haangalii kwamba huyu ni nani no, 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 no. Alichokuwa anafanya kile ambacho anaelekezwa na Mungu. Kwa hiyo na wewe ili uwe mwanamke wa kuvutia ni lazima uwe na upendo, ni lazima uwe na Mungu ndani yako. Kwa sababu ukiwa na Mungu ndani yako atakufundisha wewe kuwa mwanamke wa upendo. I think ladies, kuna mtu ambaye ananielewa. Mwanamke wa upendo. Ukiwa mwanamke wa upendo, hata ikiwa kwenye jamii tu, wakasema tunataka nani aje hapa, mtu asema Tabitha bwana angekuwepo hapa angeongea vizuri na watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu wewe unavutia, una upendo ndani yako, kwamba upendo ule umewafanya watu wengine watamani kukaa karibu na wewe, watamani kuzungumza na wewe, wanajisikia ahueni. Watu wanakuwa na matatizo yao kutoka huko, wanakuja kukwambia wewe. Sio kwamba eti wewe una thamani sana, au sio kwamba huyo mtu labda anakushinda wewe uzuri au nini. No, upendo, moyo wake ulivyo, utulivu wa nafsi ulivyo, ndio ambacho kinawavutia watu. Unaona, tunachokuja kuona kwenye Biblia kusoma kwenye Mwanzo sura ya 20, kilichomfanya amchukue Sara ni kwa sababu Sara alikuwa mzuri, lakini si uzuri tu wa Sara, jinsi Sara alivyokuwa anaishi na watu wengine, jinsi Sara alivyokuwa anamtendea Ibrahim, na ndio kitu ambacho kilimfanya Ibrahim akaogopa, akasema wakikuuliza useme wewe ni dada yangu.
Abimelek.
Unaona, kwa hiyo sio tu kuhusu physical appearance hapa, ni kuhusu ni nini ambacho kipo ndani ambacho unaweza ukakigawa kwa watu wengine ambao wanaweza wakazidi kuvutiwa na wewe. Kwa wengi tunahisi kwamba tutavutia kama tukiwa tumevaa labda bikini, tutavutiwa labda tukiwa tumevaa labda tuko naked au tukiwa tumevaa mavazi ya samani. Ni kweli mavazi ya kwenye tutaongea huko mbele, lakini cha kwanza kabisa ni upendo. Kilichokuwa kinamfanya kuja kwenye maisha tu halisia haya ya dunia, watu wampenda sana Princess Diana ni kwa sababu ya upendo aliokuwa nao ndani yake. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanavutiwa sana na yeye kutokana na ule upendo wake.
Hivyo vingine vyote vilifuata, lakini ule upendo wake juu ya wananchi wake, juu ya watu weusi, juu ya watu weupe, juu ya kila mtu, ndicho ambacho kilikuwa kinamfanya yeye awe wa tofauti na kuvutia na awe mfano wa kuigwa kwenye jamii yetu ya leo. Kwa hiyo tukija kwenye wanawake wa kwenye Biblia, tunamuona kama Sara ni mfano wa kuigwa kwa sababu upendo ulikuwa ndani yake. Ni mwanamke gani anaweza kukaa na watu 500 ambao sio wa kwake? Hayupo huyo mwanamke, isipokuwa mwanamke ambaye ana upendo na Mungu ndani yake. Kwa anahesabika Sara kama mwanamke wa kuvutia kwa sababu gani? Ya upendo aliokuwa nao kwenye nyumba yake. Hicho cha kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kitakufanya wewe kuwa mwanamke wa kuvutia ni utii. Hujanisikia vibaya, ni utii. Biblia inasema kusoma kwenye Tito sura ya 2 mstari wa 5 kwamba wanawake wazee wawafundishe wanawake mabinti kuwapenda wanaume zao na kuwatii. Kwa hiyo utii ni kitu ambacho kitakufanya wewe kuwa mwanamke wa kuvutia. Nikimaanisha kutii kwa kufanya nini? Kwamba kuna mtu pengine ambaye amekuzidi rika au wewe umemzidi rika, anakuelekeza kitu, unamtii. Pengine ni wazazi, pengine ni kanisani, unatii. Hauangalii elimu yako, hauangalii labda mtu ambaye umeolewa naye au amekuoa au unajua hivyo, ni sawa umeolewa naye au anatarajia kukuoa au labda familia ambayo unatoka. No, wewe unatii watu wote kulingana na kile wanachokisema. Unaona, hauangalii kwamba huyu labda kichaa ananiambia hivi, kwa nini no, no, no. Unaangalia nini anachokisema, sio kile kinachoonekana nje. Biblia inasema utii ni bora kuliko dhabihu. Kwa hiyo na wewe kitakachokufanya kuwa mwanamke unayevutia leo hii ni utii wako kwa jamii yako, kwa kanisa lako, kwa Mungu wako na kwa wazazi wako na kila mtu. Utii, unyenyekevu wako. Nikisema utii namaanisha unyenyekevu wako ndio kitu ambacho kitakufanya wewe kuwa mwanamke ambaye unavutia. Unaelewa ladies? Kwa hiyo watu watavutiwa na wewe kwa sababu wanaona, jamani udada, jamani, jamani ni udada ni ana hekima, Mungu wangu, huyu dada ni anatii. Hanaga tabia, yani ukiwa unaongea naye unajisikia kama vile uko nyumbani. Kwa hiyo tunaona ndio watu kwenye jamii ambao wanavutia kwa sababu wanautii na hekima. Lakini pia tunaona kwenye Biblia watu kama wakina Naomi waliwavutia watu kama wakina Ruthu kwa sababu ya hekima na utii waliokuwa nao. Unaona, tunaona kabisa Naomi anamkataa Ruthu, lakini Naomi baadaye kwa sababu ya utii na hekima aliyokuwa nayo anamwambia basi twende wote. Kwa nini? Ni kwa sababu watu wanakuwa wana utii na hekima ambayo inaanzia na nini? Na upendo juu. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pointi yetu ya pili ambayo itakufanya wewe kuwa mwanamke wa kuvutia, yaani yule mwanamke ambaye unavutia kabisa, yaani watu wakuona, oh Mungu wangu, oh Mungu wangu, ni ukimya. Ukimya, narudia tena, kuna watu mnaongea jamani, kuna watu mnaongea kama cherehani inavyoshona nguo. Nataka kukuambia kwamba Biblia inasema ufungua kinywa chake kwa hekima na sheria ya wema wake ndani ya ulimi wake. Kwa hiyo mwanamke mkimya ni mwanamke ambaye anavutia. Yule anayeongea machache anavutia sana, utatamani kumsikiliza. Labda tuseme mtu atakuuliza, unaitwa nani? Labda mimi, oh, naitwa Tabitha. Unakaa wapi? Labda namwambia sehemu ninayokaa. Okay, fine. Basi imeisha. Mtu atatamani akuulize tena. Lakini si unaitwa na naitwa Tabitha, sijui nini, nini, nini. No, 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 no. Unakwaza. Hauvutii kwa sababu unaongea kila kitu chako at the same time. Haimfanyi yule mtu atamani kurudi tena kwako. Hawezi kurudi kwako kwa sababu tayari ameshajua kila kitu chako. Lakini ukiwa mwanamke mkimya ambaye unanyamaza kimya, watu watatamani kujua mengi, kujifunza mengi kutoka kwako. Yule mwanamke wa Mithali unayesema anafungua kinywa chake kwa hekima, ana ukimya. It means kwamba pale ambapo ni necessary kuongea ndipo ambapo anaongea. Haongei ongei tu. Kwa sababu ukiwa unaongea ongea tu utaongea na mambo useless, utaongea na vitu vyako ambavyo hukutakiwa kuongea. Na Biblia inasema kila mtu atakula mema kutokana na kinywa chake. Kwa na wewe ili uwe mwanamke wa kuvutia ni lazima ujifunze kuwa kimya.
Mimi nilikuwa ni binti ambaye naongea, ladies, naongea, naongea. Mungu wangu, watu waliokuwa wananijua walikuwa wananijua. Nikikasirika sana ninaongea mno sana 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 sana. Lakini I learned this, ili uwe mwanamke wa kuvutia lazima ujifunze kukaa kimya. Na nimejifunza pia kwamba hata vijana wa kike na wa kiume wanampenda mtu anayekaa kimya. Wote wanatamani kujua sana kuhusu wewe, kwamba jamani, huyu dada hivi kuna mtu anayemjua? Amjui jamani. Sio mtu anakuja unafanya kazi gani haraka haraka tu, mimi nafanya no, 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 no. Unafanya kazi gani? Kama ni siku kwanza unajuana na mtu unamwambia okay, natamani sana kukwambia lakini kwa leo siko comfortable. Ikifika siku na wakati nitakwambia. Usiwe tu mwepesi kusema kwa haraka. Mm-mm. Hauvutii. Ukiongea kila kitu chako ni rahisi hata watu kuanza kukunyambua, kukusema vibaya, No, nadhani kufikia hapo nimeongea inatosha kuhusu swala la ukimya. Lakini kitu kingine ambacho kitakufanya kuwa mwanamke wa kuvutia ni mavazi yako. Unavaa nini? Ladies. Biblia inasema na pia wanawake wavae kwa kujisitiri, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Kwa hiyo unavaaga nini wewe hapo? Unaelewa? Unavaa nini? Unajua sio kwa sababu tu tumeokoka eti ndo tunavaa tu tunavaa. Unavaa nini? Nimesema kwenye video iliyopita kwamba jinsi ya kuwa na muonekano mzuri. Yes, umeokoka, umeshakubali kwamba Roho Mtakatifu ni kiongozi, umekubali kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, umekubali Mungu akuongoze, ni kweli, lakini unavaa nini? Twende mbele turudi nyuma. Watu wanasema oh, don't judge a book by looking its cover. No. Tukikiona kitabu tunakiangalia kulingana na cover, ndio tutakuja oh, kumbe ndio ilikuwa hivi, lakini cha kwanza ni cover. Kwa hiyo unavaaga nini? Kwamba watu watavutiwa na wewe, unavaaga nini? Sio unakaa tu uchi alafu unasema unamjua Mungu kwamba watu wavutiwe na maneno ambayo unasema. Mm-mm. Vaa mavazi ya stara, vaa mavazi ya heshima, vaa vile ambavyo unataka watu wavutiwe na wewe. Unaelewa? Yaani vaa mavazi ambayo yatakufanya watu wavutiwe na wewe, vile ambavyo unataka watu wavutiwe na wewe. Kwa kama unataka watu wavutiwe na wewe kwamba wewe ni mwanamke wa mithali, basi vaa mavazi ya mwanamke wa mithali. Kaa kama mwanamke wa mithali, mavazi yako yazungumze kitu. Kwa sababu twende mbele turudi nyuma, mavazi yanazungumza wewe ni nani. Yaani usiseme kwamba oh, labda nimevaa hivi tu. Ah, no, no, no. Yaani ukivaa chochote unachokivaa kinatuambia wewe ni nani na unatoka wapi, unakwenda wapi. Kwa hiyo ili kuwa mwanamke wa kuvutia, mavazi yako ni important. Lakini kitu kingine, ili kuwa mwanamke wa kuvutia, una heshima kiasi gani? Heshima yako. Nilisema kwenye video ile kwamba ili uwe mwanamke wa heshima, heshima yako iko wapi? Unajiheshimu kiasi gani? Ukiwa unajiheshimu sana, utavutia hata watu wengine wa kuheshimu hivyo. Nilisema kuhusu Ruthu, narudia na hapa. Kilichomfanya Boaz amfuate Ruthu ni kutokana na Ruthu alivyokuwa anajiheshimu. Boaz alivutiwa na Ruthu kwa sababu Ruthu alikuwa anajiheshimu. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuwa mwanamke wa kuvutia, mwanamke wa mfano, ni lazima ujiheshimu. Heshima yako imesimama wapi? Kinywa chako kinazungumza nini? Mavazi yako yanazungumza nini? Familia yako inazungumza nini? Unazungumza nini juu ya familia yako? Sio familia yako inazungumza nini, kwa sababu familia yako inaweza kuwa inazungumza mabaya, lakini wewe unazungumza nini juu ya familia yako? Hilo pia unatakiwa uliangalie, kwamba tunatamani sana kuwa wanawake wa kuvutia. Oh, unatamani how to be, unajua yes, lakini tunachofikiria ni kwamba mavazi, pesa na nini. No ladies, ili tunaona hata watu kama wakina Boaz waliwaoa watu kama wakina Ruthu, sio kwa sababu tu wakina Ruthu walikuwa wazuri nje, lakini kulikuwa kuna kitu extra kwa Ruthu, na ndio maana Boaz alienda hapo. Vile Ruthu alivyokuwa anajijali, alivyokuwa anajali watu wengine, vile Ruthu alivyokuwa ni mtu wa msamaha, vile Ruthu ambavyo alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Hivyo ni vitu ambavyo vilimfanya Boaz aone kabisa kwamba kumbe kama watoto wangu watalelewa na mama kama huyu, basi watoto wangu watakuwa katika mikono salama. Tunaona hata kwenye Biblia ukisoma kwenye Wafalme wa pili kuanzia sura ya 18 kuendelea, kwamba Biblia ilikuwa inataja kwamba Hezekieli mama yake alikuwa anaitwa Abia. Hezekieli alitenda mambo mabaya. Ikitaja jina la mama yake inatajwa na tabia ya huyo mtu.
Kwa nini? Kwa sababu heshima ya mwanamke inaweza katengeneza heshima ya kijana anaweza katokea. Kwa hiyo na wewe utafanya watoto wako wawe watu wa kuvutia kulingana na wewe ambao unayafanya leo kama heshima yako. Kwa hiyo heshima yako wewe ndio itakayowavutia watu wengine watamani hata kufanya kazi na watoto wako. Kwa hiyo na wewe ili uwe mwanamke wa kuvutia leo hii kabla haujawa hata na watoto, unatakiwa uwe na heshima. Heshima ni kitu muhimu kuliko pesa. Nimejifunza hichi kitu kutoka nyumbani kwetu, kutoka kwa watu wengine, kwamba unaweza kukuta mtu hana pesa, hana dhahabu, hana nini, lakini watu wanamfuata yule mtu. Kwa nini? Wanavutiwa na yule mtu. Mtu anakuambia, yani wewe kama ni kitchen party utazungumza wewe. Na ukimwangalia mtu mwenyewe, hata sasa huyu, unajua ukimwangalia kwa physical appearance, hata huyu atazungumza nini jamani? Atasema nini huyu? Lakini heshima, upendo, utii, hekima, ukimya upo ndani ya huyo mtu, ni full package. Watu wanamtamani, wanampenda. Lakini kitu cha mwisho, ili uwe mwanamke wa kuvutia kabisa kabisa, mipaka katika maisha yako. Na nazungumzaga hii point kila siku na nitaizungumzia mpaka leo, mipaka kwenye maisha yako. Una mipaka kiasi gani kwenye maisha yako ambayo inafanya watu wengine wavutiwe na wewe? Tuseme kama kijana anakuja kwenye maisha yako. Okay, huko mwishoni tuzungumzie kijana. Anakuuliza labda, unaitwa nani? Unamwambia jina lako. Unakaa wapi? Nakaa sehemu fulani. Huyo kijana anaanza kukuambia maneno ya ovyo na wewe unachangia na unamwambia umeokoka. Hauwezi kumvutia huyo kijana kuendelea zaidi. Atajua kabisa huyu ni wayawaya. Lakini akiona anatamka maneno machafu, alafu wewe unamwambia, mimi hapana. Mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Mimi ya mambo hapana. Huyo mtu atavutiwa na kukujua zaidi. Huyo mtu atavutiwa na uaminifu wako juu yako wewe mwenyewe. Lakini pointi ya mwisho kwa siku ya leo ni kwamba kitu gani ambacho kitakufanya wewe uwe mwanamke wa kuvutia ni uaminifu juu ya watu wengine na juu ya mambo yako binafsi. Kwamba pengine watu wamekufuata, wamekuambia kitu, uaminifu wako uko kiasi gani? Biblia inasema uwe mwaminifu hata kufa. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10. Uaminifu wako juu ya mambo mengine, uaminifu wako juu ya Mungu, uaminifu wako juu ya kanisa na kila kitu. Unasema nini? Ukiwa mwaminifu sana, watu watatamani kuvutiwa nawe kwamba mbona huyu mtu ni mtu mwaminifu sana, naomba na mimi unifundishe, naomba na mimi nimjue Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo ndio hivyo ladies. I hope kuna hivi vitu vinamsaidia mtu hapa kwamba ili kuwa mwanamke wa ndoto zako. Nasema video ziko nyingi kwa mwanamke wa ndoto zako, zipo nyingi, angalia huko nyuma zipo nyingi, lakini kwenye kila video kuna kila kitu kipya ambacho kinazungumziwa, kwa sababu channel yetu ni Binti na Tabitha, ukielewa. Kwa hiyo ni mimi na nyinyi, nyinyi mnanifundisha mimi, mimi nawaambia nyinyi. Kwa hiyo mimi najifunza kutoka kwenu na nyinyi mnajifunza kutoka kwangu, kwamba uaminifu, uaminifu, kuwa mwaminifu kwa Mungu, kuwa mwaminifu kwako binafsi, kuwa mwaminifu kwenye kila kitu, kwamba hata kama kijana pengine alikuwa anakujaribu kwamba oh, naomba uje nyumbani kwangu, lakini wewe uaminifu wako unasema siwezi kwenda kwa huyu kijana kwa sababu nimesema no sex mpaka nitakapoolewa. Ukimwambia huyu mtu anaona huyu mtu ni mwaminifu kwa Mungu, kumbe huyu mtu anafaa. Hata kama mimi siwezi kumuoa, pengine naweza nikamrecommend mtu mwingine kwamba unatafuta mke, mbona kuna huyu dada ni mtu mzuri sana, tena ameokoka kama wewe, unaweza ukamuoa. Na uaminifu wako pia unaweza kukulinda ladies, unaelewa? Unaweza kukulinda kwamba anaweza katokea mtu labda anataka kukuharibia maisha kama ni kijana, kwa sababu wewe ni mwaminifu kwenye jamii yako, kwenye mtaa wako, utasema we unamtaka binti wa mtu fulani? Hapana, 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 hapana. Angekuwa ni mtu fulani ningesema nenda, kwa sababu yeye hajijali, lakini huyu binti ni mwaminifu kweli, ni binti mwenye utii, ni binti mwenye upendo, ni binti ambaye hatuna mashaka naye hapa mtaani, ni binti ambaye hata vijana wetu leo tunaweza tukawakabidhi kwake. Tunaelewa? Kwa hiyo uaminifu wako unasema nini kama binti? Kwa hiyo jiulize hayo maswali. Kama kweli unataka uwe mwanamke wa kuvutia, uwe mwanamke ambaye watu wakikuona wanamuona Mungu ndani yako, basi hivyo vipengele vitakusaidia. Usiongee sana. Cha mwisho kabisa, nimesema huko katikati, lakini cha mwisho kabisa ladies, usiongee sana. Kuna watu tunaongea jamani. Oh mimi, oh mimi, oh mimi, oh mimi. Don't do that. Naitwa Tabitha jamani, nawapenda sana. See you next time. Mungu awatangulie. Katika jani ya kujitafuta kuna vitu vingi ambavyo tunajifunza. Tunaweza tukawa tunasoma Biblia kila siku, lakini kuna watu ambao tukiwaona tunajifunza kutoka kwao. Naelewa?
Kutoka kwao kwenye maisha, kwenye kula, kwenye kila kitu. Bye, see you next time. Nakupenda sana.